WanawakeLive inadhaminiwa na Amarula,
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma, Wildaf Tanzania
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, WanawakeLive, wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke.
Jamani, karibu, karibu sana, karibu mno, karibu kwenye kile kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi bora cha wanawake Tanzania na Afrika Mashariki, kipindi ambacho kinahamasisha maendeleo ya mwanamke, lakini pia tunaangalia changamoto ambazo zinawakabili wanawake pamoja na watoto wa kike pamoja na wasichana ambao tunasema ni wanawake wa kesho. Kwa hiyo naomba nikualike sana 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 kabisa. Hapa ajenda yetu kwa kweli ni maendeleo ya wanawake kwa ujumla. Na naomba niwashukuru sana wadhamini wetu ambao wanatupa fursa ya kuweza kuonekana hapa East Africa TV. Nao si wengine bali ni
Amarula, QFL Magodoro Dodoma, Wildaf Tanzania na Tigo.
vile vile ninao wadau ambao wananipendezesha. Kwa upande wa nywele ni Rosy Brazilian, kwa upande wa makeup pamoja na styles ni Maznat Bridal Care Mikocheni, bila kusahau Beauty Point ambao ni mavazi pamoja na viatu. Kwa ujumla wake tunawashukuru sana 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 wadau wetu. Kwa hiyo karibu sana kwenye kipindi chetu kinachoitwa Joyce Kiria WanawakeLive, ambacho unakipata kupitia runinga bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, East Africa TV, ambayo inakuandalia vipindi bora, vipindi vizuri, vyenye kufundisha, vyenye kuburudisha. Jamani, si pengine bali ni EATV au Channel 5. Kwa hiyo nakualika sana, huu ndio wakati wetu wa Joyce Kiria WanawakeLive. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukujulisha mawili matatu na kukumbusha kwamba wiki iliyopita, jamani, kumbuka mada ambayo tulikuwa nayo hapa tukiwa na yule mwanamama ambaye tunamuita shujaa, ambaye tunamuita jasiri kwa kuweza kutoka na kuzungumza wazi wazi bila haya, bila aibu, kwa sababu haya mambo wako wengi wetu ambao huwa tunaona haya, tunaona aibu, tunaona jamani haya mambo tutayasemaje, lakini yeye lilipomkuta akasema hata mimi nalipeleka mbele, napaza sauti yangu dunia ijue, Tanzania ijue, mbele kwa mbele. Huyu mama ni Anna Muhimili ambaye mume wake alijaribu kumtaka amfanyie kitendo cha ngono kinyume na maumbile. Naomba nisome jumbe fupi kidogo chache kwa wale ambao wametutumia kupitia mitandao ya kijamii. Sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wametuma, ni wengi kidogo, lakini kwa sababu ya muda tutasoma tu chache. Kutoka katika website yetu ya wanawakelivetv.com anasema kwamba hayo mambo ya ukatili yanatakiwa elimu sana, maana kila leo kuna mapya yanaibuka. Huyo mama ni mfano mzuri sana, la maana kwa sasa asiseme amemsamehe, anatakiwa amfukuzie mbali huyo baba na yeye aendelee na maisha yake na kulea wanaye. Tunu anasema najua kuna sheria ambayo inasema mtu yoyote akishiriki vitendo hivyo kinyume na maumbile anashtakiwa. Nadhani hata huyo baba anatakiwa achukuliwe hatua kali ili iwe fundisho na kwa wengine. Mohamed anasema ukatili mwingi unafanyika kwa sababu wengi wanaofanya makosa hasa huko vijijini hawachukuliwi hatua. Ili vitendo hivyo vikomeshwe, wote wanaofanya ukatili wapate adhabu kali ili iwe fundisho na kwa wengine. Kutoka kwenye facebook.com/JoyceKiriaTZ kwenye peji yetu hiyo ya Facebook, wanawake tujitambue. Tuzo Eli kutoka facebook.com/JoyceKiriaTZ anasema wanawake tujitambue, usikubali kumtenda Mungu dhambi kisa ni binadamu. Huu ni uchafu, na ukifuatilia maandiko, hii ndio dhambi iliyosababisha Sodoma na Gomora kuteketezwa.
Kwa hiyo wanawake tuseme hapana kwa hili. Tony kutoka Arusha yeye ametuma ujumbe kwenye simu yetu, anasema ya kwamba anaomba tumtafutie daktari ili aweze kuelezea madhara wanayoyapata wanawake wanaotumiwa kinyume na maumbile, maana wanaume siku hizi wanapenda kweli huo mchezo. Kwa hiyo tunaomba daktari aweze kutufafanulia, huenda wanawake wenyewe hatujui madhara yake ni nini, na ndio maana tumefika wakati tunakubaliana na hayo mambo. Wanawake Live tunaomba sana sana mtuletee daktari. Shukrani sana kwa wote ambao wameweza kutuma maoni yao kupitia mtandao wa kijamii, lakini leo tunazindua rasmi namba yetu ili wale ambao hawana uwezo wa kuingia kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana ya tunatambua taifa letu inakabiliwa na changamoto ya internet, si wananchi wengi sana wana hayo mambo ya internet. Kwa hiyo kwa wewe mwenzangu ambaye huna hiyo internet, basi ni wakati wa kuweza kutuma maoni yako sasa kupitia namba yetu mpya kabisa ambayo utahitajika au utalazimika kutuandikia neno W Live. Unaunganisha hayo maneno W Live, W kwa maana ile wanawake, lakini unaandika ile herufi moja tu ya W alafu unaunganisha na ile live. Unatuma, unaacha nafasi, unaandika maoni yako, tuma kwenda namba 15678. Narudia tena, tuma kwenda namba 15678. Na naomba tu nikufahamishe ya kwamba kiasi utakachokatwa katika hiyo message utakayotuma ni kile cha kawaida kabisa cha mtandao wako. Yaani hata ungemtumia mtu ukamwambia mambo, hiyo hela ambayo ungekatwa ndio ambayo utakatwa ukituma ujumbe kwetu sisi. Kwa hiyo usiwe na stress, usione kwamba utakatwa pesa nyingi, hapana. Ni hela ya kawaida ya mtandao wowote ulionao. Kwa hiyo hiyo ndo namba yetu. Tunapokea maoni, tunaendelea kupokea ushauri, nini kifanyike katika mambo mbalimbali ambayo unayaona. Tunaendelea kushukuru watu mbalimbali, wadau mbalimbali pamoja na serikali wanaoendelea kuwasiliana na sisi katika yale ambayo tunayatoa hapa ili kuweza kuyapatia ufumbuzi. Nikitolea mfano swala la kule Bumbuli Lushoto, Wizara ya Maendeleo ya Wanawake, Jinsia na Watoto wameweza kujitoa na kufuatilia kama serikali. Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana, na sisi tunapata imani zaidi na serikali yetu pale ambapo tunaendelea kupiga vita masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunaendelea kusubiria majibu ya lile swala la Bumbuli ambayo inasemekana yule mama alipigwa na mumewe mpaka akapoteza maisha. Lakini kuna mambo mengine mengi ambayo tunaendelea kushirikiana na viongozi mbalimbali, wadau wenyewe, wanajamii wenyewe katika kuhakikisha haya mambo tunayoyaleta hapa hayaishii tu kuonekana, hapana. Huku chini kwa chini yanaendelea kufanyiwa follow up, yanafuatiliwa na mwisho wa siku tutaibuka na majibu au suluhisho ili mwisho wa siku tuweze kujenga Tanzania iliyo salama kabisa, isiyo na ukatili wowote wa kijinsia. Hivyo basi, naomba sasa hivi niende nirudi kwa ajili ya kuja kukwambia tumekuandalia nini siku ya leo ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Basi mimi naomba nikukaribishe sana niweze kukuletea kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Naomba nikukumbushe kwamba msimu huu wa tatu tulivyouanza, tunasema ni mjini mpaka vijijini, na tunasema tunajaribu kujitahidi sana tuweze kufikia wanawake wengi wa aina zote, hususan waliojikita vijijini huko, lakini vile vile kwa ajili ya kuweza kuwajengea uwezo, kuwapa nguvu ya kufanya maamuzi, ya kusimamia maisha yao, ya kujua kwamba hili ni sawa, hili sio sawa na kadhalika. Kwa hiyo huu ndio msimu wetu huo ambao tunaendelea nao. Na sasa ni wakati ambao tumeweza kufika katika mkoa wa Kilimanjaro. Tumechanja mbuga mpaka kule kwenye kijiji cha Useri Rombo. Na kule tumeenda kukutana na binti ambayo katika umri mdogo kabisa wa miaka 16 amepata changamoto ambayo changamoto hiyo ni kama imeanza kupoteza ndoto zake, imeanza kupoteza mwelekeo wa maisha yake na kile ambacho alikuwa anakiona kwamba anaweza baadaye akawa mtu fulani, akapata maendeleo fulani. Kwa sasa ndoto hizo zimekatishwa. Zimekatishwa na nini? Mi naomba nikualike moja kwa moja tuungane na huyu binti ambaye anaitwa Emma akiwa huko Useri Rombo. Karibu sana. Nipo Kahe Useri hapa Rombo, katika mkoa wa Kilimanjaro.
Kikubwa katika kijiji hiki kama unavyojua, WanawakeLive ni kwa ajili ya maendeleo ya wanawake pamoja na watoto wa kike. Hapa ninaye mtoto wa kike ambaye angependa kushare na wewe au na sisi story ambayo imemkuta au maisha ambayo yeye anayapitia. Baada ya hapo tutajua way forward ni nini. Karibu sana. Unataka kutueleza kilichokukuta, si ndio?
Ndio.
Hebu tuanze kukufahamu kabla hujatupa story yako.
Mimi naitwa Emma Robert kutoka Kahuseri, Kilimanjaro. Na umri wa miaka 16, nilikuwa nasoma Matolo Sekondari, kidato cha 4.
Nini kimetokea?
Katika kipindi nilichokuwa nasoma shuleni, nilipokuwa form 3 mwezi wa 11 mwaka 2012. Nikawa nilitumwa dukani na mzazi wangu. Hilo dukani kuna umbali kidogo, unatumia kama dakika 20 kufika dukani. Nilipokuwa naenda dukani ilikuwa muda kama saa 1 kasoro. Nikachelewa kurudi kwenye muda saa 2. Nilipokuwa narudi nikakutana na vijana watatu, mimi nilikuwa siwajui. Wakanishika nguvu, mmoja akanifunga mdomo. Nilipokuwa napiga kelele akanifunga mdomo. Huyo mmoja ndo alinibaka. Nilikuwa siwajui majina yao wala sura kwa sababu ilikuwa usiku. Nikakazana kupiga kelele lakini sauti kutoka kwa sababu nilikuwa nimefungwa mdomo. Nikaja nyumbani nikamueleza mzazi wangu.
Usiku huo huo.
Nikamueleza mzazi wangu kwamba imetokea hivi, nimebakwa na hao watu siwajui. Mzazi wangu akaniuliza unawajua? Nikamwambia siwajui. Mama alivyonihoji kwamba hao watu nawajua au siwajui, nikamwambia siwajui, hata sauti sikuwajua. Ndio mimi nikaendelea na shule kama kawaida, nikaja kujigundua nina ujauzito baada ya kuwa yani najisikia kichwa kinauma. Nikamwambia mama kichwa kinauma, ndio akaniambia labda, ndio mimi nikagundua kwamba nina ujauzito kwa sababu sijaona siku zangu tena. Yaani huo mwezi wa 11 sijaona siku zangu. Ndio nikawa naendelea na shule kama kawaida. Mwaka 2013 nikaendelea na form 4
Baada ya kujua una mimba,
baada ya kujua nina mimba.
ukaendelea bado kwenda shule?
Ndio.
Nini kitu gani kilikupa nguvu ya kuendelea kusoma? Wewe unajua mtu akipata mimba ni nini kinatokea au inabidi iweje?
Niliendelea na shule kwa sababu siku yani kichwa kilikuwa kinanuma tu kidogo, sikuwa naumwa sana, nikaendelea kuendelea na shule.
Na wewe binafsi ulijisikiaje? Wewe kama wewe.
Mimi kama mimi nilijisikia vibaya kwa sababu shuleni tulikuwa tumeambiwa ukishapata mimba ukiwa unasoma shule huruhusiwi kuendelea na shule. Ndio na mimi nikawa nasikitika tu rohoni, lakini nikawa najipa matumaini kwamba niendelee kusoma angalau hata nisajiliwe kufanya mtihani, nipewe na namba ya mtihani, alafu ili nikaombe nikijifungua nikaombe kufanya huo mtihani wa NECTA. Ndio nikawa naendelea. Mwezi wa 5 walimu wakagundua kwamba nina ujauzito.
Hapo ulikuwa ushasajiliwa?
Ndio, mwezi wa 5.
Ulisajiliwa?
Ndio nikafanya na mtihani wa prisono kama kawaida. Baada ya kufanya mtihani wa prisono, nilipomaliza, kwa sababu tulikuwa tunapewa na namba kabisa, kwa tunajipima ni mtihani vipi, yani unaweza kukaaje kwenye mtihani wa NECTA. Ndio nikafanya mtihani nikamaliza, nikakaa kama wiki moja, ndio nikaitwa ofisini, nikaulizwa una ujauzito, nikasema ndio. Ndio tukaenda hospitali, wakapima, wakakuta kweli nina ujauzito. Nikapewa hiyo siku, ndo nikaenda shule Ijumaa, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikaenda shuleni siku ya Jumatatu, niliambiwa niende. Wakanipa barua ya kufukuzwa shule moja kwa moja. Ndo na mzazi wangu akapewa barua, akatumiwa barua, akapewa. Ndo nikabaki nyumbani moja kwa moja.
Nilipokuwa nabaki nyumbani, hicho kipindi nilichokuwa nyumbani, nikawa naomba wenzangu material ya kujisomea kwa sababu nilikuwa nataka kwenda kuomba mtihani wa NECTA nifanye, nikakuta yani bado nina ujauzito, kwa hiyo bora kwanza nijifungue ndio niende kuomba huo mtihani kwa sababu nitakuwa tayari nimeshajifungua. Ndio nikajifungua mwezi wa 7. Huo mwezi wa 7 huo huo ndio nikaenda shuleni. Kwanza mamangu alienda shuleni kwenda kuomba nifanye huo mtihani wa form 4 kabla sijajifungua.
Kabla hujajifungua.
Wakamwambia haiwezekani. Huyo mwalimu wa Matolo Sekondari akamwambia haiwezekani. Alipomwambia haiwezekani, akaja nyumbani. Baada ya kujifungua mimi ndio babangu akaenda tena yeye mwenyewe. Akaomba nikafanya mtihani tu wa NECTA. Mwalimu headmaster akamwambia kwenye shule yake hairuhusiwi. Ndio master akamwambia labda kikao cha bodi ya shule kikikaa waniite niende na mzazi. Wakakaa, nikaenda na mzazi, nikawaomba mimi mwenyewe binafsi nifanye tu mtihani wa form 4. Wakaniambia kwenye shule ya Matolo hairuhusi. Kwanza kwenye serikali hairuhusu ukishapata ujauzito ufanye mtihani. Nikamwomba mwalimu kwa sababu nimeshajisajili nifanye tu huo mtihani. Mwalimu akasema kwenye shule yake hairuhusiwi kwa sababu hata paredi alikuwa anatueleza kwamba ukishapata mimba shuleni huruhusiwi tena. Tukapewa barua tukaja nyumbani. Mwezi wa 7 huo huo ndo nikaenda kwa afisa elimu, nikaenda kumuomba nifanye huo mtihani, aniombee tu kwa headmaster nifanye huo mtihani wa NECTA. Huyo afisa elimu akaniambia ataongea na headmaster. Akaongea naye akaniambia atanipigia simu. Nikampa namba za mamangu za simu, akaniambia akiongea naye akifanikiwa atanipigia simu. Ndio akaongea naye. Hiyo siku nikakaa kama wiki 3 nikampigia simu mwenyewe. Akaniambia ameshaongea naye lakini headmaster amesema kwenye shule yake hairuhusiwi. Ndio nikakaa. Hiyo kesho yake nilivyompigia mimi simu nikamwambia nitakuja mwenyewe unieleze. Nikaenda, akaniambia kwamba hapo huyo mwalimu amemwambia eti haiwezekani mwaka huu nifanye tena mtihani, labda nikatafute private candidate. Na mimi nikamwambia kwenda private candidate mamangu hana uwezo, kwa sababu wazazi wangu naona hapa nyumbani hawana uwezo kweli. Ndio mimi nikawapigia nyinyi simu nisaidie kuongea na mwalimu, kama atakubali nifanye huo mtihani.
Unataka kufanya mtihani wa mwezi wa 11, lakini ulikuwa nyumbani ukiwa unalea mimba na sasa unalea mtoto. Huo mtihani utafanyaje?
Yaani nahangaika, yani usiku na mchana nasoma, napitia yani maswali mbalimbali nafanya, naomba na watu wanisaidie, ndio najiamini kwenda kufanya mtihani kwa sababu kila muda nikikaa free nasoma, ndio napitia mapepa mbalimbali nasoma. Pia na wanafunzi wenzangu nawaomba wanakuja nyumbani kuja kunifundisha hicho walichofundishwa hiyo siku, wananipa na noti naandika, ndio najiona kabisa naweza kufanya huo mtihani wa NECTA.
Kwa hiyo una uhakika umesoma kiasi cha kutosha kufanya mtihani na shule hujaenda?
Ndio. Kwa sababu kuna mwalimu wa Kahuseri namuomba ananifundishaga jioni, yani siku moja moja ananifundisha, ananipa na maswali nafanya. Jioni kesho yake akija nampa, anasahisha, ananirudishia makaratasi yangu, ananiambia kama nimefaulu au sijafaulu.
Malengo yako ya kusoma ni nini?
Ili na mimi huko mbeleni nije kumsaidia na huyu mtoto wangu aweze kupata malezi bora. Ndio. Na mimi kwa ujumla.
Sasa hivi ni unatumia nguvu, umetutafuta, umeenda kwa mkuu wa wilaya, baba ameenda kuzungumza na mkuu wa shule. Zote ni jitihada za wewe kuona kwamba una uwezo unaweza kufanya mtihani mwezi wa 11. Plan B ni nini kama jitihada hizi zisipofanikiwa?
Sasa hivi nitaendelea tu kubaki nyumbani. Kama wazazi wangu hiyo siku wakipata uwezo ndio nitaendelea na shule.
Huyo ni mtoto Emma akiwa na umri huo wa miaka 16, akiwa form 4 tayari amezaa, tayari amepata mtoto. Na ye mwenyewe anakupa sababu kwamba alibakwa.
Anyway, kwa kuwa ana umri mdogo, kuna sheria inasema hata kama alikubali kufanya mapenzi yeye mwenyewe, bado inahesabika amebakwa. Sheria hiyo imewekwa. Sawa. Tulizungumza na mzazi kama mama kabla hatujaenda kuzungumza mengi zaidi. Tuzungumze na mama, tusikie mama kwa upande wake anasemaje kuhusiana na hiyo changamoto ambayo imemkuta mtoto.
Mimi kama mzazi niseme nilipokea kwa uchungu kwa sababu halikunifurahisha. Kwa sababu niliona mtoto wangu yuko kileleni ndio anataka kufanya mtihani, siku nazo ndio zinakaribia kufanya mtihani, sasa ninaambiwa mtoto ana mimba. Nikawa nimeshtuka sana. Lakini pamoja na hayo
Ulimfuatilia lakini? Yaani ulifuatilia kujua hiyo mimba ni ya nani, kaitoa wapi?
nilipomuuliza ndio nilipomfuatilia ndio akaniambia alibakwa. Sasa aliponiambia alibakwa, nikamwambia ulishikwaje kwa nguvu, mbona ukupiga kelele? Akaniambia yeye kuna ile siku nilimtuma dukani, mimi nilikuja niliogopa kuja kukuambia. Mimi nikamwambia sasa uliogopaje wakati mbona sasa hivi imetokea, sasa mbona usiniambie siku hiyo? Sasa yeye aliniambia niliogopa mama, maana niliona utaniua. Nikamwambia sasa hivi ndio wakati wa kuoa, kwa sababu sasa kama ulishindwa kuniambia wakati ule, hiki sasa kimeshatokea, nifanyeje mimi?
Sawa.
Basi nilipoona hivyo ikabidi nimshukuru Mungu kwa sababu niliona nikimsumbua aidha atatoa, na akitoa itakuwa ni madhara kwetu wote. Sasa nikaona asante Mungu, labda Mungu amepanga mimi siwezi kujua au nini siwezi kujua. Sasa ikabidi nivumilie kwa sababu ni kitu ambacho nishapitia, ikabidi ninyamaze. Basi alipojifungua ndio nikachukua hatua, nikaenda kwa mwalimu mkuu, nikamuomba. Nikamwambia mwalimu, yule kuna mtoto wangu fulani alipata Emma, alipata mimba, lakini sasa hivi amejifungua. Mwalimu, ninakuomba umpe aweze kufanya huu mtihani. Akaniambia haiwezekani. Baadaye tukakaa kama wiki mbili, tukampigia simu. Akasema kwa mtihani sasa hivi haiwezekani, labda ukaombe private candidate ufanye mtihani. Nikajiuliza, Mungu wangu, sina uwezo wowote, mimi ndio nilivyo, ndivyo nilivyo, alafu na watoto wanasoma. Sasa itakuwaje hii private candidate nitaiweza? Nikajikuta siwezi, na wakati nina wadogo zake na huyo mkubwa wananitegemea mimi, na hapa shambani ni kwamba hatuna uwezo wowote. Sasa ndio nikamwambia yule afisa, naomba nitakuja mwenyewe utanieleza namna ilivyo ili niweze kukuelewa. Nikaondoka na huyu mtoto tukaenda pale. Ndio akaniambia hapana, yule mwalimu amesema hapana. Kwa nini? Amesema tena eti alisema yeye ana ofisi yake na afisa elimu ana ofisi yake. Kwa hiyo mimi siwezi, yani hamna msaada wote nitakaoweza kukusaidia wewe, labda tu afanye mtihani wa private candidate. Nikamwambia na mtihani wa private candidate nitajiandikisha wapi? Sijui mimi. Akaniambia yeye utajitahidi tu, utauliza, utaambiwa. Nikamwambia lakini mwalimu, kwa uwezo wangu wa private candidate ninajua siwezi.
Kwa hiyo tatizo ni uwezo, sio swala la kujiandikisha.
Ni uwezo. Ni uwezo. Nikamwambia kwa uwezo wangu mimi siwezi, kwa sababu kuna wanaonitegemea mkubwa na hao wadogo zake. Na uwezo wa pale kwangu yani ni kwamba ni kujisukuma maisha tu, sio kwamba nina maisha ambayo yanaweza. Sasa nikamwambia mwalimu, ungeongea naye tu anisaidie tu afanye huo mtihani tu. Akaniambia mwalimu amekataa.
Kwa hiyo mpaka hapa tulipo, mpaka sasa ni kwamba imeshindikana.
Ndio. Ikashindikana kwa huyo afisa elimu.
Haya, basi tutaendelea kuangalia kinachowezekana.
Wanawake, wanawake,
Twende tukazungumze na mwalimu. Wakati mwingine ni vizuri kuzungumza kama mzazi, kama mlezi, kuona sasa tutasaidiaje jamii yetu. Nipo katika shule hii ya Matolo ambayo iko katika wilaya ya Rombo na ni eneo ambalo linajulikana kama Useri. Na hapa tumekuja mahususi kwa ajili ya kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii. Kama ambavyo umeendelea kufuatilia, ni kisa cha Emma Protas, mwanafunzi ambaye alipata ujauzito na baada ya kujifungua anatamani kuendelea na shule, na sasa hivi wako katika kipindi cha kujiandaa kufanya mitihani ya form 4. Hebu tumsikilize mwalimu, yeye anatuambia nini kuhusiana na swala hili. Mwalimu, karibu sana.
Ni kweli kwamba Emma Protas yuko kidato cha nne mwaka huu, alipata ujauzito. Sasa kitendo ambacho tulikifanya sisi ni kwanza ni kuhakikisha kwamba kweli ni mjamzito. Kwa hiyo walimu wangu wa walimu wa nidhamu pamoja na matron ilibidi kwenda hospitali Kuhakikisha kwamba kweli huyu mwanafunzi ni mjamzito. Unaweza kuzungumzia kwamba ni mjamzito kama huna ushahidi. Kwa hiyo mara baada ya kupata ushahidi wa daktari, ilibidi kwanza tumsimamishe shule. Sababu huwezi sasa kukaa na mwanafunzi darasani, wenzake wanajua huyu ni mwenzetu mjamzito, na sheria haimruhusu kukaa darasani.
Labda hapo kwenye sheria, hebu tufafanulie kidogo. Unaposema hairuhusu, hebu tupe ufafanuzi.
Sheria ya shule inasema kwamba kama mwanafunzi amepata mimba na ikathibitika kwamba kweli amepata ujauzito, kisheria haruhusiwi kukaa shuleni. Hii ni sheria ya elimu mwaka 78.
Okay.
Kwa hiyo sasa mara baada ya kupata ushahidi ilibidi tusubiri mpaka nikaitisha kikao cha nidhamu cha walimu. Tukamjadili yeye na wenzake wengine ambao walikuwa ni wawili, wote kwa pamoja. Na mara baada ya majadiliano hayo ikabidi tupitishe sisi kama walimu tupitishe maazimio kufuatana na masuala ya nidhamu ya shule. Tupitisha maazimio na nikakutana mwenyekiti wangu wa bodi ya shule. Nikamueleza kwamba kuna wanafunzi 1, 2, 3 ambao kuna wenye ujauzito. Kwa hiyo baada ya hapo tukakubaliana kupitisha kikao cha bodi ya shule. Kikao cha bodi ya shule tulipokutana tulizungumza hiyo kitu kama ilivyo kawaida yetu. Sasa mara baada ya kuzungumza kikao kikatuuliza kwamba ninyi kama walimu na mkuu wa shule mmefikia maazimio gani? Kwa hiyo kama ilivyo sheria ni kwamba kama nimepata ushahidi nikaonyesha na kadi ya hospitali ya daktari. Kadi ya kliniki imethibitisha kwamba kweli mjamzito.
Ndio.
Kwa utaratibu ibidi kwa kweli tumsimamishe shule na nikaandika barua.
Msimamishe shule.
Kwa hiyo katika utaratibu sisi tukawa tumepomesha na sasa hivi kishajifungua. Kwani nafu ni kwamba baada ya kuona kwamba anataka kweli kusoma, kwa sababu Emma bado mtoto mdogo sana. Bado mdogo, hata ukimwangalia yeye na mtoto wake akimbeba kama amebeba mdogo wake na wala sio mtoto wake. Kwa akaenda kwa afisa elimu, akaenda kaeleza hilo. Mimi hakunifuata kama mlivyokuwa mnasema. Mimi hakunifuata. Mimi nimeona naye tukiwa kwenye kikao cha bodi ya shule. Lakini kunifuata mimi kama mimi hakunifuata. Ila mzazi wake alinifuata kuja kuomba ushauri. Na mimi mzazi wake nikamwambia kwa sababu Emma hakusoma toka mwisho wa mwezi wa 3. Hajasoma. Sasa ukimuingiza sasa hivi afanye mtihani wa kidato cha 4 mwezi huu wa 11 unaokuja, Emma atapata 0. Pamoja kwamba alikuwa ni mtegemeo, lakini sasa amekaa nyumbani na analea mimba, mwisho akaanza kulea mtoto. Utakapoanza kumkurupusha nyumbani Emma kumpeleka shule kipindi hiki, yule mtoto atakosa haki zake. Na mtoto akikosa haki zake anaweza akaathirika kimalezi. Kwa hiyo sisi limetugusa, mimi kama mkuu wa shule imenigusa. Na nimejaribu kueleza watumishi wenzangu kwa kweli, na kila mmoja ameguswa kwa namna yake kama mzazi na kama mlezi. Kwa hiyo mimi nikamshauri mzazi, kwa sababu Emma hajasoma, kwa nini asihangaike kwanza kumlea yule mtoto kwanza, ili yule mtoto aweze kupata haki zake. Baada ya hapo ajitahidi yule mtoto asome katika mfumo usio rasmi. Na mimi mzazi wake nimempa ushauri kwamba kipindi hiki alee yule mtoto kwa sababu anataka kupata haki zake. Na nikamshauri kama kuna shule za jirani hapa kama Shauri Tanga Sekondari, naweza kuzungumza na mkuu wa shule mwenzangu pale, nikamueleza history background ya huyu mtoto. Akampokea. Kwa kipindi hiki anaweza kaanza kidato cha 3, mwaka kesho anakusanya nguvu. Akiingia kwenye kidato cha 4, nguvu tayari zipo za kufanya mtihani wa kidato cha 4. Lakini sasa hivi Emma akikurupuka kufanya mtihani kidato cha 4 hatafaulu.
Kwa nini unasema afanye mtihani katika mfumo usio rasmi? Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni kwamba asome katika private, kwa sababu katika mfumo rasmi kama huu kwetu sisi ambako tunampokea mwanafunzi kutoka kidato cha kwanza mpaka cha 4 wanaoletwa na serikali. Huko sasa hataweza.
Kwa hiyo hii ni shule ya serikali.
Hii ni shule ya serikali. Kwa hiyo lakini anaweza akajisomesha katika shule ya private na akaendelea tu kama wenzake wengine ambao walipata matatizo kama hayo kutokana na tatizo ambalo amelipata. Hivyo ndivyo nilivyomshauri mzazi wake. Na akaniuliza kwamba je, anaweza kufanya mtihani mwaka huu? Nikamwambia mwaka huu kama utalazimisha, hata kama akienda private ulipe fine. Sasa hivi fine shilingi imeshafika karibu kwenye shilingi 90,000 sasa. Ulipe fine sasa hivi. Hizo hela utazipoteza. Nikampa matokeo ya kidato cha pili, Kama ataweza. Lakini nikamshauri sana asije akalipa kwa sababu atapoteza hizo pesa. Emma hajasoma, na kama anasoma hapa shuleni muda wote huu performance yake iko hivi. Je, niambie kwamba niache kwamba anasoma nyumbani kweli, hao walimu watapata wapi kwa nyumbani? Na huko nako analea katoto kadogo. Kwa mimi nikamshauri sana, hebu mwaka huu mrudishe kidato cha tatu katika private yote. Mwaka kesho anakuwa anakusanya nguvu, na yule mtoto amepata nguvu, anaelewa hata na bibi yake kitu kama hicho. Emma atasoma kama vile nimesaidia watu wengine. Kwa mimi kwa kweli ushauri wangu ni huo wa huyu binti. Mimi namuonea huruma, bado mdogo sana, na mzazi wake bado malengo yake hajakamilika katika kumsomesha mtoto. Na mtoto kama amekuja mpaka kwenu huko, amekuja kuomba ushauri, ni kwa sababu anataka kusoma. Sheria Zanzibar ameweka. Tulikwenda Zanzibar tukawa tunazungumza na wenzetu kule, wakawa wanasema wao wameweza. Lakini tulipowauliza akasema kwanza wao ni wachache. Wanafunzi wao kule ni wachache, na wale ambao walikuwa wanapata matatizo kama hayo walikuwa wanawapa sheria kwamba tunakusaidia lakini ututajie mhusika, na tunakupa nafasi mara moja tu, utarudia. Ukitokea mara ya pili tena, hiyo sio kwetu, kwa tutakusaidia kwa hilo. Lakini wenzetu kule walimudu, kama walivyokuwa wametueleza wenzetu wakuu wa shule kule, waliweza kwa sababu kwanza wasichana kule ndio wenzetu sio wengi, lakini Tanzania bara wako wengi. Wewe ukichukulia nchi zote hili wanafunzi wa kike wako wangapi? Uje uweke hiyo sheria. Sawa, lakini tuwekee basi hiyo sheria na sisi wakuu wa shule itulinde. Kwa sababu naweza kusema kwamba wenzetu Zanzibar wamemudu, sisi huko hamjatuambia sheria. Hamjatusema kwamba sheria hii irekebishwe ili watoto hao wasaidiwe. Mmezungumzia kwenye majukwaa. Jukwaa halina maandishi. Tupeni maandishi kwamba 1 2 3 tunarekebisha hii sheria ili mtoto wa kike tumlinde akipata tatizo kama hili. Watoto wetu wanaharibika, wako wengi. Sasa huyu ni mmoja wapo ambaye amepata tatizo hili, amekuja kwenu. Na hao ambao hawakuja kwenu mnajua kwa ngapi? Wako wengi. Kwa hiyo sisi nafikiri ninyi mngetusaidia. Mseme kwamba hii sheria ibadilishwe ili tuletee huku shule. Inapotokea hili sisi wakuu wa shule tuna kinga. Tumepata kinga kwamba mwanafunzi amepata ujauzito. Lakini je, tunaweza tukacontrol hiyo flow ya wanafunzi wa kike itakaopata mimba? Ikipatikana sheria hakuna tatizo. Kwa sababu tunataka watoto wa kike wasome na maisha yao yawe mazuri kama tunavyosema. Lakini kwa kweli wakuu wa shule mtuwekee kinga.
Mimi Joyce Kiria ni mdau mkubwa kabisa wa maendeleo ya wanawake hapa nchini Tanzania. Nilialikwa katika sherehe za miaka 50 ya shule ya wasichana, shule ya Weruweru, ambayo ilifanyika hivi karibuni. Na katika shule hii inasemekana wako wasichana ambao walipata ujauzito lakini wakapewa fursa ya kuendelea na elimu, na leo tunawatizama kama mfano wasichana ambao wamepata ukombozi wa fikra na wanaendesha maisha yao na familia zao vyema. Sasa kwa kuzingatia hilo, nilipeleka ombi hili maalum la huyu mtoto Emma mbele ya Waziri Mkuu wa nchi yetu Mheshimiwa Mizengo Pinda akiwa na naibu waziri wa elimu hapa nchini Tanzania. Kikubwa ni kumpa fursa huyu binti Emma ili aweze kufanya mtihani wake kama anavyoomba.
Mtoto wake ana miezi 2. Amemlilia sana mwalimu mkuu aweze kufanya mtihani wake mwezi wa 11. Mpaka sasa hivi bado hajafanikiwa, na ameenda kwa afisa elimu bado hajafanikiwa. Ametupigia simu kama wadau wa wanawake kwenye WanawakeLive, anaomba kama inawezekana apate fursa hiyo ya kuendelea kupata haki ya elimu na afanye mtihani wake mwezi huu wa 11. Naomba sana kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri, mliangalie swala hilo kwamba wale watoto wa kike ambao wanapata hiyo changamoto wana nafasi yao kwenye kupata haki ya elimu inakuwaje? Asanteni sana.
Baada ya kuzungumza mbele ya Waziri Mkuu na Naibu Waziri wa Elimu na wadau wengine, Naibu Waziri aliniita akaniambia ya kwamba hiyo sio sheria, lakini yeye kama naibu waziri anaweza akampa fursa ya kufanya huo mtihani. Alinipatia namba za simu ili tuwasiliane ili aone ni namna gani atamsaidia aweze kufanikisha kufanya huo mtihani. Mpaka sasa nimewasiliana na naibu waziri bila mafanikio, lakini ninaamini kwa kuwa muda bado upo atamsaidia huyu binti, kwa kuwa lengo ni kumpatia ukombozi wa fikra utakaomsaidia Emma kama alivyosema mwenyewe aweze kuwa msaada hata kwa huyo mtoto ambaye amempata akiwa na umri mdogo.
Kwa sasa tuangalie chochote ambacho kimejiri. Baada ya hapo tutamaliza kipindi chetu cha leo. Ni Joyce Kiria, WanawakeLive, ambapo tunaenda kuangalia kuna nini hasa kimejiri au kuna nini kitajiri katika ulimwengu wa wanawake. Tunaona kwamba Jumapili inayokuja tarehe 27 kutakuwa na tukio kubwa kabisa la kihistoria hapa nchini kwetu Tanzania, ukizingatia kwamba mwezi huu wa 10 ni mwezi wa saratani. Hapa kwangu sasa hivi tutazungumza na Mama Kuzilwa, mkurugenzi wa asasi ya saratani ya matiti. Yeye na asasi yake kwa ujumla wameandaa matembezi ya hisani. Sasa atatufafanulia zaidi jamani, ili tuweze kuelewa hayo matembezi yanafanyika muda gani, wapi, nini kinahitajika ili wewe uweze kushiriki katika hayo matembezi. Lakini vile vile yote kwa ujumla wake ni katika kutoa mchango, ni katika kutoa sapoti kwa wale wenzetu ambao tayari tunaweza kusema kwamba ni wahanga wa saratani ya matiti. Naomba nimkaribishe Mama Kuzilwa ili kwa ufupi kabisa aweze kutupa ufafanuzi, na wewe ibaki kazi kwako kwa ajili ya kuweza kuwasapoti. Mama Kuzilwa, karibu sana.
Asante sana mwanangu Joyce. Mwezi wa Oktoba unafahamika kuwa ni mwezi wa saratani ya matiti duniani kote. Kwa hiyo kunakuwa na shughuli mbalimbali, kwenda kutembelea wagonjwa, kutoa misaada panapowezekana. Lakini kileleni kabisa tunakuwa na matembezi ya hisani. Matembezi ya hisani zaidi ni kutoa elimu ya saratani ya matiti. Ufahamu wa saratani ni mdogo mno na vifo vya kina mama vinaendelea. Kwa hiyo matembezi zaidi ni kutoa elimu, kutoa ufahamu kuhusu saratani ya matiti. Na zaidi ya hapo ni kuchangia mfuko wa asasi. Kwa nini wanachangia? Kwa sababu tunatembea sehemu mbalimbali kutoa elimu. Lakini kikubwa mno kuna mahitaji makubwa. Mama akiambiwa na saratani ya matiti anatolewa titi. Matiti ni ghali mno, titi moja linauzwa karibuni 300,000. Mama wa kawaida hawezi kulilipia. Kwa hiyo tunachangishana hela kununua hayo matiti, tunachangishana hela ili tuzidi kutoa elimu zaidi nje ya Dar es Salaam. Manake mambo mengi yanatokea sana Dar es Salaam. Kwa hiyo kupata fedha za kwenda kutoa elimu zaidi ya Dar es Salaam kwenda mikoa mingine.
Hiyo elimu itasaidia kitu gani? Mnapotoa hiyo elimu itasaidia nini katika swala zima la saratani ya matiti?
Ndiyo, mimi nasisitiza mwanangu elimu kwa sababu ufahamu wa saratani ya matiti ni mdogo, ni mdogo. Wakina mama wengi, wanawake wengi huwa wanakwenda hospitali wakati wamechelewa. Na kwa hiyo wamechelewa, matibabu yanakuwa ghali na mwisho wake pia ni kifo. Lakini tukitoa elimu tukajifahamu, ukaenda hospitali mapema, ukafanyiwa matibabu, matibabu yanakuwa rahisi, yanakuwa mapesi na hayawi ghali. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasisitiza elimu, kutoa elimu watu wajifahamu. Kitu kingine, kuna imani potofu mbalimbali. Watu wengi wanafikiria saratani ukifanyiwa matibabu hospitali huponi. Hapana. Kwa hiyo tunatoa msisitizo watu wajifahamu, wawahi kwenda hospitali. Kingine, wanafikiri ugonjwa wa saratani ya matiti ni watu wazima. Hapana. Sisi tuna wanachama mpaka miaka 18, tuna mwanachama na miaka 22. Kwa hiyo dhana potofu ya kuwa huu ni ugonjwa wa kina mama kuzilwa, huu ugonjwa ni wa watu wazima. Tunatoa elimu yote hiyo kuwa mabinti zetu pia wafahamu, wapende matiti yao, wajichunguze, waende hospitali. Zaidi ndio tunatoa elimu kama hiyo.
Kuna uwezekano wa kupona kabisa saratani?
Uwezekano upo. Mimi naweza nikajitolea mfano. Mimi sikuwa na ufahamu pia. Kutokana nafikiri saratani ni kitu watu ambacho hawapendi kukizungumza kwa uwazi. Saratani ya matiti na shingo ya kizazi ni vitu ambavyo tunafanya usiri, hukizungumzii. Kwa hiyo hata mimi sikuwa na ufahamu. Mimi nimeonekana na saratani nikiwa tayari stage ya pili, hatua ya pili, ambayo sio mbaya, ni mbaya lakini kidogo afadhali. Kwa hiyo nimefanyiwa operation, nimetolewa titi, nimepata matibabu. Kwa hiyo ningepatikana na ile wanaita stage 1, hata titi langu lisingetolewa. Labda ningetolewa huo uvimbe, nikapata matibabu, nikaendelea na, lakini kwa vile nimeshakutwa tayari. Kwa hiyo huu mwaka wangu ni mwaka wa 9, naenda mwaka wa 10.
Pia tunapenda kudanganyana, misinformation. Unaambiwa hapana, ukikatwa titi sijui la upande wa kulia sijui wa kushoto kuna moyo utakufa. Hatujui kumbe kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naamini ukiwahi unapona saratani. Ndio.
Okay. Sasa Jumapili mmepanga kufanya nini?
Jumapili yani ni siku ambayo ni siku kubwa, tunawaita wananchi wote ambao wako Dar es Salaam watu support kwa kuja kwenye matembezi. Tutakuwa na matembezi yataanzia kwenye hospitali yetu ambayo ndio hospitali pekee ya Ocean Road Cancer Institute. Matembezi yataanza saa 1, lakini kwa wale wanaotaka kuja kujiandikisha kuna form ambazo tunachangia, watoto wadogo 5,000, watu wazima 20,000. Hiyo ni kiwango cha chini, lakini kama una zaidi ya hapo unaweza kutoa. Kwa hiyo tutakuwa na vikundi mbalimbali vya ngoma, vya mafundisho, tutakuwa pia na maonyesho, tutakuwa na vipeperushi, tutatoa elimu. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia wananchi wote ambao wataweza, saa 12 tukutane Ocean Road Cancer Institute, kilomita 5 tu. Kama mimi nitaweza, wewe utashindwa?
Hapana. Nani anatuongozea matembezi?
Tumesema, naweza kusema we are blessed, tumebarikiwa. Dr. Reginald Mengi amekubali wito wetu, amekubali wito wa kina mama. Kwa hiyo ndio atakuwa mgeni wetu rasmi wa kutuongozea matembezi yetu.
Huyo ndio mkurugenzi wa asasi hii ya saratani ya matiti. Mengi ameyazungumza, kilichopo au kilichobakia ni mimi na wewe kwenda kuwaunga mkono. Tumeshaelezwa yote kwamba sehemu ni pale Ocean Road. Jamani, tujitokeze. Shilingi 5,000 kwa mtoto, unaweza kumlipia mtoto wako. Shilingi 20,000 kwa sisi watu wazima. Jamani, tunatumia pesa ngapi? Wewe ambaye tena Mungu amekuweka mzima, hebu tujitokeze tuwasapoti wenzetu, kwa sababu hatufahamu leo na kesho, si ndio jamani? Kwa hiyo hebu tuwasapoti ili na wao waweze, kama ulivyosema, yale mahitaji yao ya matiti bandia, madawa na kuzunguka katika nchi yetu kutoa elimu zaidi, kwa sababu pakitolewa elimu hatuhitaji hata hospitali nyingi za aina ya Ocean Road. Hatuhitaji, watu watawahi mapema waweze kuondokana na kuepuka tatizo la saratani. Tujitokeze kwa pamoja kujenga Tanzania ambayo haitakuwa na saratani. Tuko pamoja. Karibuni sana. Tuendelee na Wanawake Live kwa ajili ya kumalizia kipindi.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake.
Kutokana na muda wa kipindi chetu wiki hii tunaishia hapa, lakini tunakuahidi story hii bado haijaisha. Wiki ijayo tutakuletea ili tuweze kuimalizia story ya Emma kutoka Useri Rombo. Tunaye waziri wa Sheria na Katiba Mheshimiwa Mathias Chikawe alizungumza katika siku ya wasichana duniani ambayo ilikuwa imeandaliwa na wadau wa maendeleo hapa nchini Tanzania UNFPA. Lakini vile vile tunaye Mama Maria Kam ambaye ni mama aliyetoa fursa kwa wasichana wa kike waliokuwa wamepata ujauzito na leo ni wasichana ambao ni mfano kwa nchi yetu ya Tanzania. Vile vile tunaye mmoja kati ya hao wasichana ambaye leo na yeye ni mfanyakazi wa serikali na ni mfano wa kuigwa, kwa maana ya ni mtu ambaye amepata ukombozi wa kifikra na analeta maendeleo si tu kwa familia yake bali kwa jamii yetu ya Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo usikose kufuatilia Wanawake Live wiki ijayo. Shukrani za dhati kabisa kwa wadau waliotuunga mkono, wadau wa maendeleo ya wanawake nchini Tanzania kule Moshi. Jamani, tunawashukuru sana hoteli ya Impala ambayo ilitupatia hifadhi wakati tukiwa kule katika kufuatilia kisa hiki cha Emma. Ni hoteli ambayo iko Shanty Town, ni hoteli nzuri, tunawaomba mwaunge mkono kwa kuwa na wao wanaunga mkono maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Vile vile tunamshukuru Madam Helen kutoka kule Mawenzi Sekondari. Huyu ni mwalimu wa shule hii ambaye alijitolea kwa hali na mali, akachukua gari yake, akaweka mafuta, akatupeleka mpaka kwenye kile kijiji cha Useri Rombo. Tunashukuru sana, na kama unavyojua hichi ni kipindi cha kujitolea, ni kipindi cha kutolea cha kusaidia jamii. Kwa hivyo tunahitaji wadau wengi zaidi ili tuweze kufikia maeneo mengi zaidi na tuweze kuwasaidia wanawake wengi zaidi na watoto wa kike wengi zaidi. Big up sana, tukutane wiki ijayo hapa hapa East Africa TV. Asanteni.
WanawakeLive mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh, WanawakeLive, live, live, WanawakeLive. Oh, WanawakeLive,
WanawakeLive inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma. Wildaf Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.